Ni mwendelezo wa ripoti za kimahakama na hii ni kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii kijana wa Kitanzania Innocent Chengula mwenye umri wa miaka 23 amehukumiwa kifungo cha miaka 7 jela katika mahakama hiyo baada ya kutiwa hatiani kwa makosa 6 ikiwemo kujipatia shilingi milioni 4 kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa naibu waziri wa ofisi ya Rais, Menejimenti na Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete. Mbali na adhabu hiyo, pia mahakama imetaifisha simu moja mkononi pamoja na laini 3 za simu alizokuwa akitumia mshtakiwa huyo na kuwa mali ya serikali. Uamuzi huo umetolewa leo na hakimu mkazi mkuu Yusto Ruboroga wakati kesi hiyo ya jinai nambari 139 ya mwaka 2022 ilipoitwa kwa ajili ya mshtakiwa huyo kusomewa hukumu yake. Chengula ambaye ni mkazi wa Kigogo Luhanga alikuwa anakabiliwa na mashtaka 6 ikiwemo kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kutuma ujumbe wa maandishi kwenda katika mtandao wa kijamii wa WhatsApp akijitambulisha kwamba yeye ni Ridhiwani Kikwete na Wallace Karia ya kuwa yeye ni Dr. Hassan Abbas wakati akijua ni uongo. Inaelezwa Chengula alijipatia fedha hizo baada ya kujitambulisha kwa Ridhiwani kuwa yeye ni Dr. Hassan Abbas ambaye yeye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Mbali na uamuzi huo, pia mahakama imeamuru Chengula kumlipa Ridhiwani kiasi cha shilingi milioni 4 anachodaiwa kumtapeli. Katika hukumu hiyo, hakimu Ruboroga alisema kwamba mshtakiwa ninamhukumu kwenda jela miaka 7 ambapo adhabu ya mashtaka hayo yanakwenda kwa pamoja. Kabla ya kutolewa kwa hukumu hiyo, wakili wa serikali Glory Kilawa aliomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwake na kwa wengine wenye tabia hizo za kuwaibia watu mtandaoni. Mshtakiwa aliomba mahakama impunguzie adhabu kwani amekaa gerezani mwaka mmoja na miezi 8, hivyo aliomba mahakama impunguzie adhabu. Hakimu Ruboroga alisema mahakama inampa adhabu kali mshtakiwa ili iwe fundisho kwa wengine ambao wanaiba fedha za watu mitandaoni. Kabla ya kutolewa kwa hukumu hiyo, wakili wa serikali Glory Kilawa aliomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwake na kwa wengine wenye tabia hizo za kuwaibia watu mtandaoni. Mshtakiwa aliomba mahakama impunguzie adhabu kwani amekaa gerezani kwa mwaka mmoja na miezi 8, hivyo aliomba mahakama impunguzie adhabu hiyo. Hakimu Ruboroga alisema mahakama inampa adhabu kali mshtakiwa ili iwe fundisho kwake na kwa wengine ambao wanaiba fedha za watu mtandaoni wakiwasumbua raia. Adhabu hiyo itakwenda kwa pamoja ambapo mshtakiwa ninamhukumu kwenda jela miaka 7. Aliyasema hayo hakimu Ruboroga. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, kati ya Julai 8 ya mwaka 2022, eneo lisilofahamika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mshtakiwa huyo alitumia ujumbe katika mtandao wa kijamii wa WhatsApp akijitambulisha kwa Ridhiwani Kikwete kuwa yeye ni Dr. Hassan Abbas. Mimi naitwa Ndaba na hizi ni ripoti za kimahakama.